Bwana Yesu asifiwe. Pendwa msikilizaji, kwa majina naitwa Christopher Laudeni Mwandofu. Ninapenda kuletea neno la Mungu. Nijitambulishe tena, naitwa Christopher Laudeni Mwandofu, mwinjilisti wa kanisa la Presbyterian Church of East Africa. Mahali ni Mpiji Mbweni. Neno letu linasema kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Tunaenda kujifunza moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 hadi 24. Akasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tunazungumzia habari ya kumwabudu Mungu. Na mstari wa 24 anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tunapokuletea neno linaloitwa kumwabudu Mungu, tunazungumzia hapa, anazungumzia mstari wetu ambao tunaenda kuzungumzia leo ni roho na kweli. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia imani ambayo hapa ameandika roho ndogo, anazungumzia roho ya mtu kuamini, mtu kuamua. Anapozungumzia kweli tu ndo neno letu tunaenda kulizungumza zaidi hapo kuhusiana na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Yohana 18 mstari wa 38 unasema, Yohana 18 mstari wa 38 unasema Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kweli ni nini? Kweli ni nini? Ndiyo tunaenda kuzungumza kwamba kweli ni nini, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, na hao Mungu anawatafuta wamwabudu. Tunachoenda kukizungumza ni kuhusiana na neno kweli, neno kweli. Tunaenda katika Yohana 3 mstari wa 21, anasema, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Hivyo mtu wa Mungu, tunajifunza kwamba kweli ni mfumo wa maisha ya mtu anaouenenda, ambao huo unaitwa ni nuru, ambayo hayo matendo yake ndiyo yanaitwa roho na kweli, namna anavyoishi na namna anavyoamini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hata kama unamwabudu Mungu, Mungu aabudiwi kwenye dini fulani au sehemu fulani. Anasema watu ambao Mungu anawatafuta imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Leo tunaizungumzia kweli ambayo ni maisha ya kuenenda, namna ya kuishi, namna ya kufanya. Ndipo Yesu akazungumza katika Yohana 8 mstari wa 32. Mtumishi wa Mungu, tunapoenda kujifunza neno la leo, Yohana 8 mstari wa 32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kweli inakuweka huru kwa namna ambavyo unakuwa shahidi wa Kristo mahali popote unapotembea, unakuwa ushuhuda kwamba mimi namwabudu Kristo katika roho na kweli. Hiyo kweli inakutengenezea mazingira ya ushuhuda wa maisha ya kila siku, jinsi unavyoishi na jinsi unavyoshuhudia, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kuwa wamwabuduo watamwabudu Baba katika roho na kweli, wanakuwa na ushuhuda katika ile kweli wanayoiishi au wanayoienenda, ambayo watu wanaowazunguka wanakuwa wanawatambua kwamba hawa watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndivyo anazungumza katika Waefeso 4. Paulo anajaribu kuzungumza jinsi ambavyo inatakiwa tuenende. Waefeso 4 mstari wa 17 nitasoma hadi mstari wa 20 na 4. Waefeso 4 mstari wa 17 hadi 24 unasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ambao wakisha kufa ganzi wamejitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Unaposema unamwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima uifuate kweli. Anasema roho na kweli. Katika Tito 1 mstari wa 16 anasema wanamkiri kwa kinywa chao, lakini kwa matendo yao wanamkana. Ina maana katika roho wanaamini, lakini katika kweli wanamkataa. Ndiyo maana hapa katika Waefeso anasema msienende kama wa mataifa wanavyoenenda katika ubatili wao wa nia zao, ambao anazungumza hapa mstari wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Tunapozungumzia giza, tunazungumzia mfumo wa maisha au matendo ya mtu. Tuzungumzie hapa giza kidogo katika hiyo Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo tunaporudi katika hiyo Efeso 4 mstari wa 18 wa 19 anasema ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Kwa hiyo mwili unatamani mambo ya dunia ambayo kwa hayo tunaipoteza kweli na tunayatimiza mapenzi ya giza katika ile roho itendayo kazi katika kuasi. Ndipo anazungumza hapa sasa, Paulo anashauri kanisa la sasa, anasema mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Kwa hiyo kweli ni utakatifu ambao tunasema ni matendo ya mtu, kwa sababu mtu atahukumiwa sawasawa na jinsi alivyotenda. Ili neno kuhukumiwa sawasawa na jinsi alivyotenda tunaenda kulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, anasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo tunavyosema umwabudu Mungu katika roho na kweli, ni mfumo wa maisha, ni matendo, ni mwenendo ambao unashuhudiwa na kila mtu, na hayo ndiyo matendo ambayo yatadhihirishwa katika kiti cha hukumu. Hapa anazungumza kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kwa mwili, kwa mwili. Aliyatenda kwa mwili, si kwa roho. Roho unaamini, lakini kweli unatimiza katika mwili, katika mwili ambayo ndiyo inaitwa kweli. Ndipo saa mtu wa Mungu ninakushauri katika Matendo ya Mitume 26, ninapokuletea neno hili ili utambue Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18 ndilo neno langu ambao ni msingi, kwamba unapomwabudu Mungu katika dini yako hiyo hiyo dini, lazima ujue kwamba Mungu ni roho na ni kweli. Nami ninakushauri kwa neno hili ili ufanye mabadiliko. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18 anasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Ina maana kuna kugeuka, kuna kubadilisha namna ya kuishi. Usiishi kama dunia inavyotamani, usiishi kama mwili wako unavyotamani, Uishi kama vile Mungu anavyotaka katika ushuhuda, kwa kuwa iko siku utadhihirishwa kwenye kiti cha hukumu, ujibu yale uliyotenda katika mwili, si katika roho. Kwa maana wanadamu sasa hivi wanasema ya kwamba Mungu anatazama roho. Hapana, mtu wa Mungu, ni kushauri neno mahali hapa ya kwamba Mungu atakuja kumhukumu mtu kwa matendo anayoyatenda, si roho. Roho inaambatanishwa na matendo. Katika kitabu cha Ufunuo, ni kudokeza hapa kidogo mtu wa Mungu, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao, matendo yao, matendo yao ambayo ndiyo kweli, matendo yao yanafuatana nao, matendo yao yanafuatana nao. Hivyo mtu wa Mungu lazima iko nia ya kugeuka, maana adui sasa anajaribu kuvuta ulimwengu kwa matendo ya mwili, lakini ujue kwamba matendo ya mwili yanahusika siku ya hukumu, yanahusika siku ya hukumu. Ndipo neno la leo linagota katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26 kama nilivyosoma, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18 anasema ugeuzwe, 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 ugeuzwe namna ya kufikiri, namna ya kuishi, namna ya kuenenda katika mwili na roho, ili matendo yetu yawe ushuhuda. Asante sana mtu wa Mungu, na neno la leo likapate kukujenga katika hiyo dini unaosali. Mahali popote unaposali ujue kwamba Mungu ni roho, naye anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Hiyo kweli ikuweke huru, nawe utakuwa huru kweli kweli ukishuhudiwa matendo mema katika duniani na mbinguni. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu, amen.